Ni inayosema Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu ni Mungu mwana?
Mwana. Ni dakika 5 za mwalimu kujibu swali, lakini ieleweke hivi. Hakuna mtu aliyesoma Qur'an sura yake ya 5 aya 90. Hakuna. Sijui kama ulisoma, maana sikusikia.
Hatukusoma hiyo, ni yao,
Yeye amekuwa na wasiwasi na hakuna mtu aliyetaja hiyo.
na uzuri amekubali.
Sasa yeye ameenda kwa mambo sijui Ukambani. Mada si Ukambani. Mada iko hapa. Na kurudisha hapa. Na hoja ambayo iliyoko, ukisema uchawi, kila mtu anajua ukitembea kwa posti za stima. Je, utawahi patana na Steven Kasina anatibu kisirani?
Hakuna.
Wote ni akina nani?
Abubakari
Omari Mtengo, Isaka Sasaka, Abubakari. Hao ndio wanatibu kisirani na mambo mengine. Adakata.
Bari Yesu 9 10:16 hiyo Matendo.
Haya, mwalimu wangu, mwalimu wangu, unajua ule mzee ako pale wa Kristo ndiye pasta wetu na amesimamia makanisa 10.
ndiyo mwalimu.
So yani ako equal, ananisomea. Si kule kwetu pasta haitwi reverend, maana ukimwita reverend kuna makosa. Kwa hiyo yule ni pasta, nampeleka mbio, lakini ni kwa ajili ya Injili na anakubali na anafurahi, maana muda sio wetu.
Amina.
Lakini kijana mdogo amekuja kuuliza swali ya kwamba Yesu ni Mungu mwana ama ni mwana wa Mungu. Yote sawa, lakini kwa elimu yake kuna utata. Mwalimu wangu 5:18 Yohana.
Ndiyo. 5:18 Yohana, elimu yake ndogo.
5:18 Yohana. Yaani hao watu hawana elimu. Ndio maana Qur'an inasema, na tutarudi tena kwa hilo andiko.
5:18 Yohana Injili, neno lake Mwenyezi Mungu inasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Soma. Nasemaje? Basi kwa sababu hiyo yaani Wayahudi wanataka kumuua Yesu kwa sababu hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na
bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba, alimuita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu,
alimuita Kumbe Yesu alijifanya sawa, alijifanya sawa.
na Mungu, na Mungu.
Na huyu ameuliza, Yesu akiitwa Mungu mwana kuna makosa? Na hakuna makosa kwa sababu alijiweka sawa na nani?
Hakuna makosa na Mungu.
10:30 Yohana 10:30.
10:30 Yohana 10:30 kitabu cha Yohana.
Na ndio maana hamwezi kugundua, maana hawa wakiangalia Yesu wanaona amezaliwa na Mariam. Sisi tukiangalia Yesu tunaona ameumba Mariam. Ndio maana ni hii elimu msikitini haiwezi patikana.
Haiwezi kupatikana hapo.
Soma andiko.
30 Yohana Injili, mimi na Baba, mimi na Baba tu umoja, umoja.
Yesu na Mungu ni sasa akiitwa Mungu mwana kuna shida gani? Simkuja na maandiko mengine ndugu zangu. Mwalimu wangu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu Omari Mtengo, mimi nimetoa kitabu ambacho kinasema wachawi na waganga ni Waislamu.
Ndiyo.
Sasa yeye ningetaka na yeye atoe kitabu ambacho kinasema kule Ukambani ni Wakristo na ni waganga. Sasa unatupigisha akili, unatupigisha story kwa akili yako, tusome akili yako.
Ni chao hiki kitabu.
Si usome kitabu pia mimi. Si tuko na vitabu mwalimu wangu.
Ndiyo.
Tuko na kitabu inaitwa Danieli na siku zake tuko nayo. Tuko na kitabu inaitwa
Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana, tuko na vitabu vingi katika imani yetu. Chukueni kimoja ambacho kitasema kwamba Wasabato ni waganga. Tukuje tujibu hii.
Ama Wakristo ni waganga.
Ama Wakristo ni waganga, tukuje kujibu hiyo hoja. Mwalimu wangu, hebu nataka unisaidie kitabu cha Mathayo 1:20.
Ndiyo. Mathayo 1, Mathayo 1:20.
Mimi nimalize. Yaani Mathayo 1:20.
Neno lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu inasema 1:20 Mathayo.
Aha.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao.
Teremuka. Aha. Akasemaje? Aha. Yusufu mwana, aha. Teremka. Aha. Aha. Teremuka naye. Aha. Aha. Na nini? Na nini? Kama unaamini Yesu alikuokoa na dhambi zako, mnyoshe mkono juu.
Amina.
Sasa swali lingine mwalimu wangu ameuliza bado Yesu ni nani?
Ndiyo. Yeah.
Wakolosai 3:11.
3:11 kitabu cha Wakolosai 3:11, mwalimu wangu
3:11 Wakolosai. Ati Yesu ni Mungu mwana ama hata ukiweka mada hapa ya nani kondoo bora waliochinjwa Misri ama Yesu aliyechinjwa msalabani, tutapiga hiyo mada.
hapo 3:11 Wakolosai, hapo hapana Myahudi wala Myunani, kutairiwa wala kutotairiwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Soma. Wakolosai. Hapo. Hapana. Teremuka. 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 Bali Kristo. Na kwa hiyo mwana wa Mungu sawa, Mungu mwana sawa, ni yote katika yote.
Sawa. Basi
Niko na dakika.
Wewe niko na dakika moja.
Ndio.
Mwalimu wangu, majini na Waislamu ngoma 72.
Twende. 1 72 majini yanakiri hawataki Yesu hawa watu.
Hawataki Yesu awe mwana. 72:3 Qur'ani.
Kitabu cha majini kinasema 72:1 anasema hivi, majini yanasema 72:3.
Kitabu cha majini Ehe. Ehe. 3 anzia 3. Ehe.
Mwalimu wangu nimefika pale.
Soma.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Na kwa hakika Yaani Mola wa majini umetukuka Aha.
Kabisa. Hakujifanyia mke wala mwana.
Wala maana Mungu huyu hawezi. Mwalimu wangu, sisi Mungu wetu anazaa kupitia nini?
Ndiyo.
1:18 Yakobo.
Yakobo 1:18.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Yakobo lake
Hataki mke, alituzaa kwa neno la kweli.
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli.
Haya, haya, asante. Asante, muda umeisha. Naomba hawa ambao wako pande hii kidogo, kama tunaweza songa hivi itakuwa vizuri, tupatiane nafasi. Si unaona pande hii wamekaa vizuri. Kwa hivyo naomba tukae pande hii, tukue nyuma ya kamera ya huyu. Tusonge songe nyuma. Alafu ninapokaribisha mwalimu wa Kiislamu, kuna masomo yako hapa. Napenda Omari unyamaze, watu wasikie. Unajua una sauti kubwa sana kama honi na unafanya watu wasikie. Kuna makaratasi yako hapa ya kujifundisha Biblia, na hii hakuna pesa unalipishwa hata moja. Ukimaliza haya masomo ni 26. Hakuna mtu atakaye kuchallenge kwa Biblia. Hata hawa wakuja wamebebana wote mpaka wakina Mazinge, hakuna mtu atakaye kuchallenge kwa Biblia, maana utakuwa umeelewa Biblia yako kikamilifu. Masomo haya yanatolewa bure. Hii ni study number 1. Inasema twaweza kumwamini Mungu. Ukimaliza hapa nyuma kuna maswali. Haya ni maswali 5 peke yake. Yaani maswali nyepesi sana. Unajibu, unajibu, kisha unaandika namba yako ya simu na jina lako. Maana ukimaliza somo la 26 kuna graduation itafanywa, upokee cheti cha diploma bure bure bure. Shule gani umewahi pata certificate bure gani? Lakini utakuwa unapata bure masomo. Kwa hivyo hata Waislamu mnakaribishwa, ni bure, hatuuzi, hakuna mtu atakuitisha pesa. Mkristo ukitaka basi masomo yako pale ambao utataka. Hebu nione ni nani angependa kupata haya masomo. Asante. Tunapoendelea unaweza enda mtu mmoja mmoja kwa pasta yuko pale, amevaa t-shirt ya nyekundu huyo. Unaweza enda pale ukapata masomo yako pale pole pole. Haya, dakika 5 mwalimu Sasaka.
Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sasa wametukoroga.
Hapa pasta kuja hapa.
Nenda kule chini barabarani, pastor.
Pasta. Pasta. Pale pale. Hapa hapa kando. Haya hapo hapo. Haya, ama hata wavuke pale nyuma kama utahitaji, unavuka pale nyuma unapokea masomo ndio tupate.
Haya.
Aya.
Haya, shafika.
Asante.
Nishafika.
Nafikiri swali imeulizwa. Na swali hili imeulizwa very simple question. Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu mwana? Ungetuambia ni mwana wa Mungu, si Mungu mwana, au ni Mungu si mwana wa Mungu. Lakini kwa sababu Wakristo siku zote wamechanganyikiwa. And to be a good Christian you must be confused. Kuwa Mkristo mzuri lazima umechanganyikiwa, kwa maana sifa ya Mungu hamujui na sifa ya mtume hamujui. Mnachukua sifa ya Mungu mnampatia mtume na sifa ya mtume mnampatia Mungu, mnachanganyikiwa. Yesu anabakia ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Kwa nini mwalimu wangu?
Nipo
14:28 kitabu cha Yohana.
14:28.
Yohana
14:28 Yohana.
inasemaje?
Kwa wale wenye sijui hakuiona huyu.
Hebu soma tusikie.
14:28.
Ni kijana mdogo bado ako training hapa.
Hiyo sio hii.
Aha.
14:28 nasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, naenda zangu,
Inasemaje? Aha. Mimi Yesu nawaambia. Mimi Yesu naenda zangu. Aha. Kisha naja kwenu.
kisha naja kwenu.
Aha.
Kisha naja kwenu.
Aha.
Kama mngalinipenda
Nyinyi wa Kristo mngempenda Bwana Yesu, mngemfuata, mngelifurahi.
mngalinifuata. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Aha. Aha. E. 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 Sasa
Yaani Mungu ni mkuu kuliko Yesu.
kuliko Yesu. Alafu
Ni kama kusema Allahu Akbar, na wanasema Allahu Akbar ni wanawake, maana wanamtukana Yesu.
maanake umeona sasa eh? Yesu ni mwanamke kwa tafsiri yao, mshindwe. Yaani Waislamu tuko kwa ajili ya kumtetea Yesu. Yesu alikuwa Muislamu, jana nimetoa ameenda msikiti, walishindwa kutoa kanisani. Leo wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wakienda Jumamosi kuabudu wanamwabudu Yesu. Uone wamechanganyikiwa hawa. Yaani hapa Yesu mwana wa Mungu, wakienda kuabudu wanaabudu Yesu. Yaani shida juu ya shida juu ya shida.
13:6.
Ule kijana mdogo pale naye akasema hivi, Waislamu ni wachawi. Akasoma kitabu ya Shekhe hapo alifasiri, lakini amekiandika kwa makusudi mengine, lakini ataisoma anageuzia sisi.
Aya.
Sasa wachawi wa Kristo, wachawi wa Kristo, na Biblia inaofunza uchawi. Mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 13:6.
Nipo 13:6 anasema
Wachawi wa Kristo. Na ukiona mchawi yote amejifunza kwa Biblia, soma tena nabii.
walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi,
Asante. Mtu mmoja huyo alikuwa ni mchawi, tena ni nani?
mchawi, nabii wa uongo,
Katika Biblia manabii wachawi, twende tena.
Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Alikuwa Myahudi, anaitwa nani? Kumbe pia anatumia jina ya Yesu
Lakini kuna mwingine mchawi mwingine huku chini.
katika kuroga.
Lakini Elima yule mchawi, Elima yule mchawi, Matendo ya Mitume 13:8 ni Biblia, ni Biblia
Ehe. Yule mchawi. Ehe. Kitabu gani hicho? Ni Qur'ani hiyo, ni Qur'ani hiyo. Kumbe Biblia ni kitabu cha kina nani?
za wachawi. Kama mnataka hivyo, lakini kama mnataka elimu tuende kielimu, lakini kama mnataka njia hiyo tuenda huko.
Unajua unaambiwa ukidungwa miba hapa usitolee huku taaribu. Mahali umedungiwa utolee hapo hapo. Kama mnataka tufunzane, tuko tayari tufunzane, lakini msirushirwe nini namna hiyo.
9.
Ukisikia umejenga nyumba yako ya kioo, usirushe mawe kwa jirani yako, akirudisha utaharibikiwa. Kwa hivyo hapa tumekuja kufunzana, wacheni kurusha mawe, mshindwe katika jina langu. Waislamu tuko wangapi hapa? Kama Muislamu kama mkono hivi. Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir. Unajua hapa sisi katika wakati wa kuzungumza mambo ya Kiislamu inabidi tutumie muda wetu, kwa maana mkutano wa kwao. Wao matangazo yao ni mengi, hawana nini, wao wanatangaza tu kwao, hakuna limit.